Kwa Kristo. Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo. Yeye hakuishi bali Kristo aliishi ndani ya Paulo. Kwa hiyo Paulo hakuogopa zoruba, hakuogopa mabaya, hakuogopa kesi za uongo. Wayahudi walimtengenezea kesi za uongo, mataifa walimsingizia, walimshika, walimpiga, walimfanyia mabaya. Hakuogopa, maana mwilini mwake alibeba chapa ya Kristo. Na huu ndio wakati kanisa la Kristo ambalo liko hai limembeba Kristo linatakiwa lisiogope juu ya dhoruba inayopiga dunia, juu ya dhoruba inayotikisa dunia, kwa sababu mwili wako umepigwa chapa ya Kristo. Yanapokuja magonjwa yanakutana na chapa ya Kristo. Yanapokuja dhoruba mbalimbali za kiuchumi zinakutana na chapa ya Kristo. Yanapokuja mambo ya kutikisa imani, umepigwa chapa ya Kristo. Unamwimbia Bwana sifa ndani za mioyo yako, kwa sababu ndani mwako umefurika nguvu za Mungu, na katika mwili wako umebeba alama ya Kristo. Hautembei kama wanadamu wanavyotembea. Watapiga chanjo, watajidunga, lakini iko damu ya Yesu iliyofunika wenye chapa ya Kristo. Maana yatakuja mambo mengine, hayatakuwa na hizo chanjo, hayatakuwa na nyavu wala na neti. Yatakuja madhoruba na magumu mbalimbali. Kitakacho kutetea ni hiyo chapa ya Kristo. Mpigie Mungu wa mbinguni makofi.